Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kama nilivyokuletea pale jana habari kuhusiana na connection ambayo imeweza kutokea katika mitandao ya kijamii ikimhusisha mtangazaji wa Clouds Media Group kwa jina la Meena Ally, ambapo tunaona kuna video ambayo ikimhusisha kwamba yeye amekuwa fanya vitu vya chumbani, ambapo tunaona watu wamekuwa wakiulizia kwamba video hiyo ni yeye au sio yeye. Sasa kaa nami mwanzo mwisho kufahamu ni nini ambacho ameweza kukiandika baada ya video hiyo. Sasa yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kukanusha madai ya kwamba yeye ndiye alihusika katika video ile ambayo tuliiona jana ikitembea huko na huko katika mitandao ya kijamii ikimuhusisha kwamba yeye ndiye alikuwa muhusika hasa katika video hiyo. Sasa kaa nami mwanzo mwisho, ni kwamba nimepitia katika ukurasa wake wa Instagram, Meena Ally ameweza kukanusha kabisa na amesema kabisa kwamba yeye wala hahusiki na chochote na wala yule sio mwenyewe. Akaandika hivi: taarifa sio mimi. Awali ya yote ningependa kuwapa pole familia yangu, mashabiki, wafanyakazi wenzangu na wadau wangu kwa mshtuko wowote waliopata kutokana na kadhia hii. Kuna video ya utupu inasambazwa mitandaoni. Bracket inaonyesha msichana anayefanana na mimi na kuhusisha jina langu. Mimi Meena Ally ningependa kuwataarifu Watanzania wenzangu kuwa msichana aliyeko kwenye video hiyo sio mimi na sihusiki kabisa na maudhui hayo. Ni mtu au watu waliosambaza na kuandika jina langu. Kama raia, mfanyakazi na mdau wa kazi mbalimbali, naheshimu sheria ya nchi, brand yangu na muhimu zaidi utu wangu. Ninaandika haya kwa sababu si tu nafananishwa na msichana aliye katika video hiyo, bali pia kuna mahali video hiyo imeandikwa jina langu. Na wasii wa Tanzania wenzangu wasihusike katika kuisambaza hii video zaidi, kwani tayari nimeshafungulia kesi ya upelelezi unaendelea kumtafuta aliyesambaza na kuihusisha jina langu na kampuni inayofanya kazi Clouds FM TZ. Nichukue nafasi hii pia kukemea vikali vitendo hivi vya udhalilishaji mtandaoni ambayo ni kinyume na sheria za nchi na utu wa binadamu. Sina shaka tutashirikiana na mamlaka husika kukamata wote waliohusika na kitendo hichi. Akamaliza na kuomba. Sasa pale chini kuna watu wa kwanza kucomment ilikuwa ni Millard Ayo, akaandika follow your dreams my G, pamoja mpaka mwisho yani, au sio? Akisema pamoja mpaka mwisho. Mwingine anasema kwamba kaka, mbona anasema mbona haujaanza na ile kauli yako ya stories za calm down kutoka kwa Millard Ayo, au sio? Haya. Adam Chomvu akasema stay strong. Mwingine akaja hapa na kuandika ila yeah, ina confuse kikweli, ila sio yeye, yani ina confuse na kuonekana kabisa sio yeye. Mwingine akasema sasa stay strong ya nini, sio yeye au ila honestly speaking sio yeye, but inahitaji macho ya kiintelijensia sana kuridhika kuwa sio yeye. Mwingine anasema mwanaharakati hanaga mambo mengi, vizuri sana. Mwingine anasema sema nini dingi langu alivujisha mipicha ya dada yetu, afu sio yeye kama vipi ili mitama yako ihusike, asoke akipatikana tunakabidhi jembe, najua atorudia. Mwingine anasema mimi anani confuse sana, amefanana vile mpaka mwili na nywele. Du, sio poa. Sema mdomo wa boy ulikoma. Mwingine anasema oya Mchomvu, kwa hiyo na wewe umemchungulia Meena, umemchungulia Meena. Mwingine anasema kwamba wewe ni mpenzi wa okay. Jema Odaku akasema nilitaka kushangaa lile tumbo umelitoa wapi? Akisema kwamba lile tumbo amelitoa wapi jamani? Tumbo ni kubwa. Sasa watu wamekuja hapa kwa comment kuhusiana na hii point ya Jacob kuhusiana na tumbo lile yule dada. Mwingesema kwa hiyo na wewe umeiona. Tumeiona, utafika mbinguni uko hoi sana we. Haya, mwingine akaandika kwamba kwenye kuhusiana na ile akasema pole sana dia, alikuwa ni Karma Story. Akisema pole sana kwa kilichotokea. Mwingine Kari, hakikisha una 1000 njoo DM nikutumie mzigo wote. Mwingine kuwa na akili timamu, yeye sio mpuuzi kwa kama unavyofikiri wewe, na jitahidi uwe na mawazo chanya kujenga maisha yako. Mwingine anasema kwamba Okay. Mwingine akaandika baba sema sio wewe 100%, yani akaandika sio wewe 100%, au sio? Haya, mwingine akaandika kwamba pole sana dada Meena, siku zote mti mwenye matunda ndio upigwa mawe. Mwingine anasema kwamba habari trending, akaandika pole sana dada Meena, mimi naiangalia mara mbili mbili hapa, ni kweli mnafanana, pole kwa kusingiziwa. Akasema mnafiki mkubwa sana. Mwingine Juma Lokole akaandika pole sana dada yangu, da sio yeye bwana. Mwingine sema mambo ni more than fire, yani hadi huruma. Haya, mwingine anasema kwamba sio wewe mwaya, wanakuzingua hata mfanani. Mr. Pools akaandika pole sana mwanangu wa kazi. Mayunga akaandika pole sana Meena, stay strong, positive, you go elastic with them. Yule anataka kubwa sio Meena wetu. Akisema kwamba yule haya, mwingine sema usijitetee bwana. Mwingine sema hata kama sielewi kulikoni lakini sio yeye. Sema dada wewe fundi. Akaweka. Mwingine sema ila jamaa. Haya bwana. Mwingine sema sio wewe mama, wamefananisha. Kuwa mwangalifu na maadui zako, lakini mwangalifu zaidi ni na rafiki zako. Mwingine sema nyie connection sijaiona. Anasema dada pole dada, huyo Mange anaforce vitu ili hapo akipate watu na kamwekake kama mwiko wa jela. Au sio? Haya. Mwingine sema kwamba ni wewe, ni wewe, ni wewe tena, jitetee tu kwa familia yako, ila sio sisi. Sisi tushaiona, kwa hiyo tulia hivyo hivyo. Haya. Sasa tunaona wamemtaja dada Mange Kimambi kuhusiana na sakata zima ambacho kimeweza kutokea, na tunaona kuhusiana na issue nzima ya mwanadada Meena Ally, video ikionekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Yeye hajaweka katika ukurasa wake wa Instagram na hajalizungumzia kabisa. Kwa hiyo tunaona utani umekuwa mwingi. Juma Udaku amesema amekanusha sio yeye, na wengine kibao wamejitokeza kuzungumzia sakata hili, lakini pia akiwemo Adamu Mchomvu ambaye pia ni mtangazaji pale, ni presenter, brand manager XL BM Microphonic, au sio, Hip Hop Head TZ, akisema kwamba mkome kumsingizia dada yetu, hamuoni mkono wa bouncer kabisa ule, au sio? Kwa hiyo anasema ule mkono si wa Meena bali ni mkono wa mtu mwingine. Kwa hiyo wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Drop comment yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kuweza kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.